Okay, now Tumaini, mahakama imemwachia huru, imeona hana kesi ya kujibu, hana kesi ya mauaji baada ya miaka 9 kuanzia mwaka 2013 mpaka 2022 akikaa Segerea. Muuaji amepatikana, aliyekuwa akituhumiwa kwa uuaji amepatikana. Sasa Tumaini, ndio mahakama imekuachia sasa kwa mara ya kwanza baada ya miaka 9 unaingia uraiani. Wewe uliipokeaje? Lakini pia jamii nayo pia ilikupokeaje? Ulielekea wapi? Maana miaka 9 ulikuwa huna ndugu, Kariakoo kumeshabadilika sana, Mwananyamala kumeshabadilika sana. Maisha baada sasa ya kuachiwa uhuru yalikuwaje?
Kitu cha kwanza kabisa naweza kusema mimi baada ya kuachiliwa pale, mheshimiwa aliniuliza mahakama ya Kisutu, kwa sababu kesi yangu ilibadilika, sio ikawa Kinondoni tena, ilikuwa Kisutu. Akaniuliza kwamba unapoishi we nauli ni shilingi ngapi na una jambo unaweza ukazungumza? Nikasema jambo ninalo, zungumza. Jambo nilokuwa nalo, nikanyosha mkono. Mahakamani, mahakama kubwa, huwezi ukanyosha kidole hivi kama unakunywa uji, lazima unyoshe mkono. Nikanyosha mkono pale, akanipa chance ya kuongea, nikazungumza pale, nikasema mimi rafiki yangu Justini nimekusamehe, nimeshakusamehe kwa moyo mmoja kabisa. Kama serikali na yenyewe itaamua kukusamehe ni wao, lakini mimi kwa upande wangu mimi nimeshakusamehe kwa moyo mmoja. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, mheshimiwa aliniuliza akaniambia, sitaki uongee sana, nataka nijue jambo moja, nauli ya unakokaa shilingi ngapi? Nikamwambia nyumbani kwetu nikozaliwa, ulipokuwa unaishi hapa Dar es Salaam. Nikamwambia nauli mimi nakumbuka nimeacha nafikiri 400 au 350. Akaniambia nauli sio 400 sasa hivi au 300 unaoisema wewe, nauli sasa hivi ni 500. Kwa hiyo unaelekea wapi? Nikamwambia Mwananyamala. Nikamwambia Mwananyamala, akasema Mwananyamala yeye. Basi njoo nikupe hiyo 500. Lakini nilivyoenda pale nakumbuka alinipa kama 30,000 hivi. Ndio pesa ambayo nakumbuka alinipa, akaniambia hii itakusaidia kwa nauli na wewe ukaanze maisha mapya. Lakini kwa upande mwingine niliomba mahakama mimi nisitoke.
Usitoke, urudi gerezani.
Yeah. Mimi kwa sababu nilikuwa nishazoea, nilikuwa sielewi kwamba huku nje nikija nitafanya nini. Nilikuwa sielewi. Lakini
Mwanzo lakini ulikuwa unatamani kutoka.
mwanzo nilikuwa natamani kutoka, lakini sasa siku naachiwa akili imebadilika, yani najiuliza kwamba huko nje mimi nitaenda kuanzia wapi? Nitakuwa mgeni wa nani? Familia yangu watanifikiriaje? Itakuwaje? Lakini
Kipindi hicho chote cha miaka 9 nataka kujua nyumbani kwenu Bariadi walikuwa wanajua?
hakuna mtu alokuwa anajua. Hakuna mtu alokuwa anajua. Ndio maana bado naendelea kuzungumza ili Watanzania wafahamu. Sasa baada ya hapo akaniruhusu niondoke, akaniambia kwamba maisha yanawezekana. Mimi nimesha saini wewe uwe huru. Na hata kama ningekuwa sijasaini, mahakama haiwezi kukung'ang'ania wewe, serikali haiwezi kaendelea kukung'ang'ania wewe wakati huna hatia yoyote. Una uhuru wa kwenda kuanza maisha mapya kama kijana, nguvu kazi ya taifa, kapambane sasa kama kijana, urudishe maisha yako. Mbona watu wengi wanakuwa wamekaa miaka zaidi, wamefungwa 30, wanakuja wanatoka.
Ukuwaza kurudi Kariakoo?
Kitu namba moja niliwaza kwenda kuchukua vitu vyangu sehemu ambapo nilikuwa nimepanga. Baada ya kwenda hata Mwananyamala hiyo kwanza, kabla sijafika Mwananyamala au kabla pale natoka pale mahakamani, askari magereza akawa ananiita. Sikutaka hata ujamaa naye. Nikajua hasa kama jaji kaniambia ni maisha yanawezekana, kwa sababu alivyoniambia hivyo akili yangu nikasema kweli maisha yanawezekana. Sasa yeye ananiita tena, bana, hey, Tumaini njoo basi bana. Nikawa namsikiliza huku naenda. Sasa katulie mdogo wangu, maisha ndo haya haya, katulie. Nikamwambia sawa, nashukuru meja, asante sana. Sababu tunaitaga mameja sisi. Asante sana meja, nashukuru. Nikaondoka zangu na ile 30,000 yangu, nimevaa ndala zangu na jinzi langu na t-shirt. Sasa baada ya kwenda nimetembea, yani sehemu ambapo mimi nimeenda kupumzikia Jangwani. Jangwani pale.
Nikamkuta mama mmoja anauza chakula. Mchana, ilikuwa mchana tu kama saa 7 saa 8 hivi. Nikamuuliza mama chakula shilingi ngapi? Akaniambia 1500. Nikamwambia mama kama 1500 chakula, naomba sahani mbili. Kwa sababu wali sisi tulikuwa tunakula Christmas hadi Christmas au Idi au nini au sikukuu zile ndio mnaweza mkabahatika mkapiga wali. Lakini wali wa jela ni jela tu ndugu yangu. Jela ni jela, unaweza ukala lakini hauna, ni mzuri sawa, lakini hauna hamu kama ya wali wa nje kwamba mimi nakula chakula cha nje. Unajua ukiwa sehemu mbaya hata kama ukiletewa kuku bado unakuwa unaona hujala kitu. Kwa hiyo yule mama akaniuliza niweke sehemu moja hizi sahani au kuna mwenzako anakuja. Nikamwambia weka sehemu hii moja. Sasa kile chakula akakipima anakiona yeye ni kingi sana. Akaniuliza mwanangu utakimaliza? Nikamwambia mama kinaisha hicho. Soda naomba na soda. Soda gani? Nikamwambia naomba Pepsi 2. Yule mama kaniangalia jinsi nilivyo. Akasema mwanangu kwani umepatwa na nini? Nikamwambia niache nile kwanza, tutaongea tu mama. Nimekula pale, baada ya kula sasa yule mama akawa ameniuliza kwani umetoka wapi? Nikamwambia mama, Mungu huyu mwacha aitwe Mungu. Mimi nimetoka sehemu ngumu sana, gerezani. Nikamwambia kumbe ushajua. Basi mwanangu, yani jinsi ulivyo tu usilipe, hata hizo soda nitalipa mimi. Yule mama alinifanyia fair hivyo. Nikamwambia mama, lakini hela yako hii ujue mimi nilikuwa napenda sana uaminifu kwa sababu naogopa tena kuingia kwenye matatizo. We nenda tu mwanangu, hata siku yoyote, hata kesho, hata jioni kama utanikuta na chakula njoo ule. Pole mwanangu. Yaani ule mama paga alitoa machozi uweze ukaamini. Nikaondoka zangu. Nimetembea, mimi sikutaka hata kupanda daladala kwa sababu kila mtu ambaye nilikuwa nikikutana naye njiani nahisi kama vile atanirudisha, kwa sababu nilikuwa naona kama sasa kama nimeshaachiwa kumbe maisha uraiani nazunguka mwenyewe hivi yana raha bana. Naona kama anaweza kanirudisha tena kule, lakini kumbe ndivyo sivyo. Kwa hiyo nilikawa natembea tu kwa mguu mpaka Mwananyamala. Baada ya kufika Mwananyamala, sehemu nilipokuwa naishi nikawa kichwani bado ipo, lakini nikapotea kwa sababu nilikuta imejengwa nyumba pale ya vioo, afu pembeni yake limejengwa tena gorofa.
Mangi hayupo tena,
Mangi pale hayupo, kumuulizia mwenye nyumba naambiwa ashauza, sijui ameenda zake sehemu moja, sijui inaitwa Mabwepande, sijui wapi huko.
washikaji hawapo.
Sasa nikauliza vitu vyangu, vitu gani sasa? Labda umtafute mwenye nyumba yako, na sisi hatujui anakaa huko, lakini hatujui sehemu gani. Sasa kilichoniumiza nikasema siwezi kukaa Mwananyamala. Uswahilini kila mmoja na maneno yake na kila mtu ana huruka yake katika matamshi ya maneno. Huyu si ndio alisababishaga mwanamke akafa ndani ya chumba chake, si ndio alimuuaga huyu? Si. Nikasema hawa wanazungumza hivi wanaweza kanisababishia nini? Shida sana. Wacha mimi niendelee na maisha yangu mengine tu, siwezi kukaa Mwananyamala. Nikaondoka zangu Mwananyamala. Nimetembea, nimetembea mpaka Makumbusho. Nikakutana na jamaa mmoja na sikumsemesha wala nini. Yaani yeye amekaa kwenye kiti kama hiki nilichokaa mimi, na yeye akafika akawa amekaa pembeni tu. Alikuwa yani yeye amekaa kwenye kiti chake hapa, mimi nikakaa zangu pembeni. Katika kukaa pembeni pale, jamaa akaniona mimi na mawazo sana jinsi nilivyo na jinsi nilivyokaa pale, akawa hanielewi. Akaniambia, akanifuata, akanyanyuka kwenye kiti kabisa. Na mimi mpaka nakaa pale nilikuwa sijamuona yeye. Yaani jinsi nilivyokuwa na mawazo. Akaniambia, vipi bro, shwari lakini fresh? Nikamwambia poa. Una shida gani? Nikamwambia sio kila kitu lazima ujue. Inawezekana nikakusaidia ndugu yangu, maana naona una mawazo sana. Inawezekana kama umetoka kwenye matatizo hivi. Yaani Mungu siku hiyo aliniletea watu kama malaika tu kwangu. Kwanza nikawa napiga hesabu kule kwa yule mama nimekula free. Huyu jamaa naye ananisemesha. Yaani kichwani najiuliza hivi. Nikasema wacha nimwambie. Nikamwambia bwana, mimi nimetokea kwenye changamoto ngumu sana. Hapa leo ndo nimeachiwa gerezani. Sielewi hapa nalala wapi naanzia wapi. Sasa unasikia rafiki yangu? Mimi nakaa na mke wangu.
Na watoto wawili, lakini nimepanga chumba kimoja. Ila twende basi hata kwangu kidogo pata hata chakula na nini. Sasa nikasema huu rafiki huu ndio ulionifanya mimi nikaingia kwenye matatizo. Sasa huyu niende kwake. Jamaa kanidadisi sana. Mimi siwezi kukufanyia kitu kibaya, inawezekana una hofu na nini na nini. Mimi mtu mwema, anatoa mpaka vitambulisho vyake na nini. Mpaka akatoa kitambulisho chake cha kazi. Jamaa alikuwa ananiambia yeye alikuwa anafanya kazi ya ulinzi na nini, sasa hivi ana biashara yake tu na nini hivyo. Tukaenda pale. Yule mke wake akaniuliza, sasa chakula nikupikie chakula? Nikamwambia mimi kama masharti ya chakula. Yaani nilikuwa napanga mimi masharti tena wakati mimi mgeni pale. Nikamwambia mimi kama ni ugali sili, lakini kama wali sawa, ugali nimekula sana. Alafu mimi hapa maharage siyataki,
Kwa sababu nishapiga sana.
nishakula sana. Sasa mbona yule mwanamke akawa anasema mbona mgeni mwenyewe unanipangia tena? Jamaa akamuita mke wake ndani. Nafikiri alivyomuita ndani akamuelewesha kama huyu katoka wapi na amekaa muda gani. Nashangaa akapika chakula, anakuja anajifutafuta machozi na nini. Yaani mwanamke naye alikuwa aliingiwa na imani yani. Kanipa chakula pale, nimekula chakula kingi tu. Yaani nimemaliza sahani kama tatu au mbili hivi. Kwa sababu yeye nilikuwa nikimaliza aniongeza, nikimaliza aniongeza. Umeona? Kwa hiyo kilichokuwepo hapo, jamaa akaniambia bana, naomba kuna nguo hizi hapa na begi hizi hapa, kabadilishe nguo uoge hapo bafuni, hizo kama vipi usivue. Jamaa akanipa mpaka labda nguo fulani nilikuwa nazo. Kama watu fulani waliona kuna interview moja nilifanya na YouTube channel moja hivi, sijui naweza kuitaja. Nilifanya na Millard Ayo yani. Interview na Millard Ayo. Nilikuwa nimevaa buti fulani nyeusi na jinsi fulani ya kijivu hivi na shati fulani. Ndio zile nguo alinipa ule jamaa na begi alinipa yeye na nguo nyingine nyingi tu. Nikaoga pale nikabadilisha. Akaniuliza hivi, hizi nguo sasa ulizozivua una mpango nayo, una mpango gani nazo? Una mpango zibakie kwenye maisha yako ni kumbukumbu au una mpango upi? Nikamwambia naomba mafuta ya taa. Akaleta mafuta ya taa, nikamwambia naomba kibiriti, naweza kuchomea hapa? Akaniambia sawa. Nikazitia moto zile nguo.